Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail, kullu nafsin dha'iqatul maut, innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad القائل احبب ما شئت فإنك مفارقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waheshimiwa wafiwa wenzangu, waheshimiwa viongozi wa ngazi zenu mbalimbali, kwa kuokoa muda itifaki imezingatiwa. Nimeombwa na mzee wangu nizungumze kidogo kabla hajatoa neno la shukurani, lakini nawiwa ugumu kutokana na tukio lenyewe zito, kwani linafungamana na uwezo wa Mungu. Ukomo wa mwanadamu upo hapo, na nguvu ya Mungu na uadilifu wake unadhihirika katika jambo hili. Jambo la kifo halina mwenye cheo, halina mtawala wala mtawaliwa, halina tajiri wala maskini, halina mwenye akili nyingi wala mwenda wazimu, halina kijana wala mzee. Msemaji mmoja anasema, tarahu fi baraqiha sumut wa hal laka an tunadihim bisawt fabadir bilinabati qabla faut. Tarahum, utawaona au marehemu, fi baraqiha sumut, katika mabarakoa yao wamenyamaza. Sio barakoa zile huwa tunazozivaa. Barakoa zinakusudiwa hapa ni yale makaburi ya watu wenye fahari kubwa, wafalme walikuwa wakijenga majumba ya fahari, makaburi ya fahari yakiitwa mabarakoa. Watawala na watawaliwa wote kimya, matajiri na maskini wote kimya, waombwaji na waombaji wote kimya. Anasema fahal laka an tunadihim bisauti, je, wewe una uwezo wa kuwalingania kwa kuwasemesha kwa sauti? Lakini kwa sababu ni jambo haliwezekani, ni kadari ya Mungu, anasema fabadir bil inabati qabla fauti, fanya haraka kufanya mambo mazuri ya kupatia kabla muda haujakupita. Tenda mema yatakayokufaa katika akhira yako, tenda mema yatakayokufaa baadaye. Hii ndiyo jambo muhimu kwa kila mwanadamu. Usiangalie leo yako, angalia kesho yako, kwa sababu kila mmoja wetu ni msimuliwa baada ya kuondoka kwake.
Fakun hadithun hasanun liman rawak, basi kuwa msimuliwa mzuri kwa wale watakaokuja kukusimulia. Neno la shukurani ambalo litakuja kutolewa na mzee wetu, baba yetu, nafikiri tuko tayari kulisikiliza. Tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia shifaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi familia pamoja na wote ambao wamefikwa na msiba huu katika namna moja au nyingine, basi kwa niaba yao tunapenda kutoa shukurani. Shukurani zenyewe ni shukurani ambazo pengine zitaonekana ni nyepesi, lakini wallahi ni shukurani zilizo na uzito na ujazo uliosheneka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu msiba tunasema wote tumefiwa, tulijumuika wote tumefiwa. Kuna mtu kafiwa rafiki yake, kuna mtu kafiwa ndugu yake, kuna mtu kafiwa mzazi wake, kuna mtu kafiwa mshirika mwenzake, kuna mtu kafiwa mfanyakazi mwenzie. Unaona, kila mmoja aliyokuja hapa, huu msiba unamuhusu kwa 100%. La usingemuhusu asingeweza kufika, lakini kuja mmekuja kwa ajili ya kutuazi, kwa ajili ya kuifikia familia na wafiwa kwamba wenzetu wamepatwa msiba, japo kuwa ni wa kwetu, lakini twende tukahudhurie ili tuwape nguvu ya kuweza kukabiliana na msiba huo. Kwa hiyo kuja kwenu ndiko kumefanikisha jambo hili. Sisi hatuna uwezo wa kujitapa kwamba tumeliweza, isipokuwa nyinyi mmeliweza na sisi mmetuwezesha. Kwa ajili hiyo tunawaomba mfarijike, mjisikie kwamba mmehusika 100%. Kama ulifika nusu saa kabla, hesabu kwamba nimefika tangu msiba umetokea, kwa sababu kuna vipingamizi vilivyokufanya usifike kabla ya nusu saa, lakini umeweza kufika kwa kukabiliana na vipingamizi mpaka ukafika. Kwa hiyo kwa hilo Mwenyezi Mungu inshallah awalipe kila mmoja wetu kwa kusudio lake, kitendo chake, pamoja na nia yake ya baadaye ya kumwombea huyu ndugu yake aliyeondoka. Hatuna uwezo wa kumrejesha kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyemleta ndio kesha mtaka, na sisi pia aliyetuleta pia atatuondosha. Lakini kuondoka kwetu tuliobaki ni sawa, tutaondoka kama alivyoondoka mwenzetu. Hakuwa na taarifa, hakutaarifiwa, ameondoka na hakukataa kuondoka kwa sababu ni wajibu wake kuondoka. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atakapotuondosha, atuondoshe katika hali yenye kuleta matumaini, hali ambayo itatufanya tuondoke na sisi tuhifadhiwe kama alivyohifadhiwa mwenzetu, asitiriwe, tusitiriwe kama alivyositiriwa mwenzetu, na tupendwe kama alivyopendwa mwenzetu. Na la mwisho, wale ambao wote mnaokuja, kile mlichokitumia kuwafikisha hapa, Mwenyezi Mungu awalipe na awazidishie na awarejeshee, kwa sababu ni umetumia hali mali kuweza kufika hapa na nguvu yako pia. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba endapo mtu atawatendea wema basi mlipeni. Sasa sisi hatuna cha kuwalipa. Hebu fikiria hapa tukisema tuwalipe wote, tutawalipa nini? Lakini zaidi lazima tumuombe tajiri wa matajiri kutokana na hifadhi yake ya yale malipo mema mazuri aliyotuahidi, basi atulipe kutokana na yale mema yetu tuliyotenda. Na katika hali ya makosa yaliyotokea, kama kuna yeyote kati yetu alifanya kosa, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe na amrudishie lile kuwa badala ya kuwa kosa liwe ni heri kwake, kwa sababu alikuja kwa nia njema. Kwa haya machache, ninaomba kwamba tuendelee kuwa na subira, sisi familia, wanafamilia, wafiwa wote tuwe na subira, tujue hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu na linatuhusu sisi sote, na kwa ajili hiyo tusubiri katika yaliyo mazuri na tuendelee kumwombea mazuri mema kwa Mwenyezi Mungu marehemu aliyotangulia, na yale mazuri yote yaliyozungumzwa hapa kuhusu yeye, Mwenyezi Mungu amlipe thawabu njema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naomba Mwenyezi Mungu awarejeshe salama nyumbani mlikotoka na awarejeshe afya zenu kutokana na uchovu mliopata, na nashukuru uongozi wa halmashauri, tumekuwa nao pamoja tangu siku ya msiba, na jana tumekesha wote hapa. Watu wameacha miji yao kwa ajili ya upendo, maana upendo unazidi, si kwa sababu eti ni mfanyakazi mwenzao. Kwa kweli imezidi upendo wa kazi, umeingia kwenye upendo wa udugu. Wema waliofanyiana, walioshirikiana, wamejaribu kurejesha, lakini wameurejesha katika uwezo waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe na mjisikie kwamba mmetufikishia kila lililo jema na tumelipokea kwa moyo mmoja. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tamko la familia wanasema tumepewa ruhusa, inshallah baada ya dua kila mmoja wetu aende akafanye shughuli zake. Al-Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجه الله الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم سهل لنا كل ما نريد، ونجينا مما نخاف بفضلك لطيف، واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.